Wawekezaji katika sekta ya ujenzi wameishauri jamii ya Kitanzania kuwa waangalifu wa vifaa vinavyotumika katika ujenzi wa nyumba zao kwa kutumia vifaa vinavyotambulika na mashirika yanayokagua viwango na ubora wa vifaa hivyo. Wakiongea na wadau wa maendeleo, watengenezaji wa vifaa vya ndani ya nyumba na majengo makubwa CERA, wamesema kutokana na changamoto walizokutana nazo wananchi katika mambo ya ujenzi, wameamua kuokoa fedha za Watanzania kwa kutumia teknolojia ya kisasa zaidi, yani footage.
Kuna makampuni mengi duniani ambayo yanasambaza hivyo vitu, lakini CERA imeonekana ni super brand kuliko makampuni mengine. Kwanza moja, kwa nini ni kampuni ambayo ni tofauti na makampuni mengine? Kitu cha kwanza ni jinsi wanavyofanya after services, kwamba ni mtu kama customers au mteja akinunua bidhaa zetu, wanaendelea kumthamini. Wanamthamini kivipi? Wanamthamini kwa kutoa in case kama kuna tatizo lolote ambayo itatokea, kama kampuni imeajiri tunasema wataalamu ambao ni matechnicians wanaodili na masuala ya plumbing. Kwa hiyo wenyewe ni kama ikitokea pengine yani au fundi au mtu yeyote ambao alihusika kwenye masuala ya installation ukapata shida yoyote, inamaanisha kwamba unatupigia simu kama kampuni, unakuja kuhudumiwa hiyo huduma free services. Na in case pengine wale wataalamu wakaja wakadiscover au wakagundua kama pengine kuna shida yoyote, inamaanisha kama kampuni inawajibika kwamba kama kutakuwa kunakuwa na matatizo ya katika utengenezaji wa ile bidhaa, sasa kama kampuni inamaanisha tunafanya replacement. Kwa maneno mengine kwamba tunakupa bidhaa mpya. Kama itatokea kwamba ni matatizo tu katika utengenezaji, basi hao wataalamu kwa sababu wenyewe wamebobea katika hiyo sehemu, basi wanakutengenezea hiyo kitu free. Hiyo ni mojawapo ya utofauti wetu na brand nyingine. Wanavyokuwa wanatengeneza hizi bidhaa, wanaangalia sana mazingira, tunasema environment. Kwa hiyo wanadili sana na jinsi ya kufanya utengenezaji wa bidhaa uendane na utunzaji wa mazingira. Hiyo ni mojawapo ya mambo ambayo pengine kwa makampuni mengine hawafanyi. Kitu kingine tuna kitu kinachoitwa kwanza ina save cost. Kwamba CERA ina save cost kivipi? Yani ukinunua brand ya CERA ambayo pengine ukinunua choo, ukinunua pengine beseni au ukinunua koki, kwamba katika matumizi yako kwamba yani ina save matumizi ya maji, kwamba kuna baadhi ya bidhaa nyingi ambazo kwa mfano ukiwa unazitumia kwamba unakuta zinatumia maji mengi sana katika, yani haiwezi ikasave maji. Lakini CERA wameweka system au ile system zao ina save sana system ya maji kuanzia beseni, kuanzia sinki, kuanzia vyoo. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kinasaidia sana katika hasa kwa sehemu ambazo unakuta kuna uhaba wa maji. Kwa hiyo hii brand unakuta inafaa sana katika jinsi walivyoitengeneza. Kwa nyuma, kwa mfano kama tunasema hizi kwa kitaalamu tunaitwa faucet au kwa Kiswahili watu tunapenda kuita kwamba koki. Zimetengenezwa na nani? Na chrome materials ambao ndani yake kuna kopa, kuna zinki, ambao sasa hiyo inasaidia nini? Kwa mazingira ambayo kwa mfano ukinunua kwa upande wa kama Dar es Salaam kuna matatizo makubwa sana ya nani, ya maji aina ya chumvi. Sasa bidhaa nyingi hizi za bathing solutions zinapata changamoto sana kubwa kwenye sehemu hiyo, kwamba unakuta mtu anaweza kanunua bidhaa leo, baada ya miaka 2 unakuta ile bidhaa inaanza kupata kutu. Lakini kwa CERA sio kitu kama hicho. Ndio maana kama kampuni tunatoa warranty wa miaka 12, kwamba ukinunua leo hii brand ya CERA inamaanisha kwamba kaa ukijua kwamba kama kampuni tunakuwa na wewe ndani ya miaka 12.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha Kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.